Msaada wako ndio umetufikisha hapa na unatusaidia ili kuelewa maandiko, lakini pia kufafanusha kwa ajili ya watu wengine ambao wanatazama na kusikiliza. Neema yako ni kuu sana. Kila mmoja atakayesikia session hii, tunakiri ya kwamba ataelewa, atapata ufahamu wa kimungu, ataona ukombozi ulio ndani ya Yesu Kristo ukidhihirishwa na maandiko, ataona wokovu ulivyopangwa na Mungu tangu zamani za kale na kudhihirishwa kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Itakuwa halisi kwetu. Tutaona thamani ya kile ulichokifanya na tutatangaza kwa watu wengine, na tutairuhusu neno hili libadilishe maisha yetu na kukubali ya kwamba kile ambacho unakisema ni halisi kuliko ambacho mwanadamu au mtu mwingine yote anakisema. Katika jina la Yesu tunaichukua neno lako kama nguzo pekee ya kuongoza maisha yetu katika unyenyekevu wote. Amen. Tumeomba na kuamini, amen. Na tumeomba na kupokea, amen. Sasa nataka twende leo, twende mchaka mchaka leo. Leo tutaenda, tumebakiza 11, 12, 13. Jana nilijitahidi kuwa hewani nikashindwa, kulikuwa na mambo ya kifamilia, kwa hiyo nikawa nimechelewa kabisa kuja online. Sikuweza kufundisha hata na WhatsApp pia. Lakini namshukuru Mungu ambaye ameniwezesha na watu ambao wamekuwa wakiniombea ya kwamba niendelee kupata nguvu ya kufanya uchambuzi huu. Ni jambo la muhimu sana. Napata feedback nyingi kwenye magrupu ya WhatsApp ya watu ambao wanamfurahia Mungu kwa kweli ufunuo unaotokana na maandiko matakatifu. Ninashukuru kwamba mmejiunga pamoja nami. David Kalemela nimefurahi kukuona, Edina Madebere nimefurahi kukuona, na watu wengine ambao bado wanajiunga na sisi. Ninafurahi kwa support kubwa sana ya kuhakikisha mnakuwa wakati niko hewani. Leo tunaenda kuchambua Waebrania 11. Jambo la muhimu la kujua tulipotoka. Naomba tusahau tulipotoka. Tulipotoka tumeangalia mambo mengi sana. Tumeangalia uchambuzi wa mambo makuu ya usio wokovu kwenye kitabu cha Waebrania. Tumeona Kristo anavyotukuzwa kwa nguvu sana. Na sura ya 10 mwandishi alikuwa amefanya masuala ya study nzito sana kwa habari ya mambo yanayofanyika katika hekalu, akimtukuza Yesu kama kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedek, kuhani asiye na baba wala mama. Maana yake katika mwili wake hakuwa mtu wa kawaida kwa habari ya mwili kama kuhani, hana mwanzo hana mwisho, amefanyika kuhani kwa mfano wa Melkizedek. Tukaangalia hiyo kwa undani zaidi. Alafu tukaangalia safari ya Waisraeli walivyokuwa wanatoka Misri kuelekea Kanaani na namna ambapo mwandishi anafananisha na masuala ya usio imani. Kwa hiyo tumeona hiyo kwa nguvu sana. Tuliingia kwenye hekalu, tukachambua baadhi ya mambo yanayofanyika ndani ya hekalu. Tuliingia kwenye hema ya kukutania, tukachambua mambo yanayofanyika kwenye hema ya kukutania na kwa nini hema ya kukutania na kwa nini hekalu. Mambo haya yote ni kama yanatimizwa kwenye Waebrania 11. Ndio maana anaanza kwa kusema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Ukisoma mstari wa kwanza bila kusoma wa pili, unaweza ukafikiri au unaweza ukaingia kwenye definition ya imani ambayo watu wengi leo wanayo. Watu wengi wanajua imani inayozungumziwa hapa ni imani yetu ya kila siku. Ni imani ya kwamba naamini Mungu atanipa mume, naamini Mungu atanipa mke, naamini Mungu atanipa nyumba, naamini Mungu atanipa gari, naamini. Haya ndo watu wanaitaga imani. Lakini kwenye huu mstari wa kwanza kabisa, imani inayozungumziwa hapa sio imani ya kupata vitu. Hapana. Kumbuka ya kwamba hichi kitabu hakifundishi habari za vitu. Inazungumza habari za imani katika Kristo. Hilo ni jambo la kujua unaposoma kitabu cha Waebrania ili usiangukie kwenye matango pori. Ndio maana imani inayozungumzwa hapa ni imani ya wazee, sio imani yangu mimi na wewe. Imani ya wazee hapa, wakizungumza wazee wa Kiyahudi, ambao kuanzia mstari wa 3 wa 4 wameanza kutajwa, sio imani ya kwetu. Imani yetu sio bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani yetu sio uhakika wa mambo yatarajiwayo. No. Imani yetu inayozungumzwa tunayojua ni imani ambayo yale ambayo wazee walikuwa wanatarajia kwetu yametimia. Kwa nini? Kwa sababu Kristo alishakuja, Kristo alishakufa, Kristo alishasulubiwa, Kristo alishateseka, Kristo alishafufuka, Kristo ameshaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hilo ni jambo la muhimu sana. Kwa kwetu imani sio imani ya wazee. Nisikilize vizuri. Wakina Ibrahim walikuwa wanaamini ahadi ya Mungu aliyoisema. Wakina Habili, wakina Enoko, wakina Musa walikuwa wanasema mambo yatakayokuja. Mitume, manabii wote, Musa kwenye Zaburi ni utabiri wa ujio wa Yesu Kristo. Sorry. Ni utabiri wa mambo ya Mungu ndani ya Yesu Kristo. That's very important. Tuelewe hivyo. Kwa kinachozungumziwa hapa is not our faith, is the faith of elder fathers, of the fathers. Imani ya wababa ni futuristic, ni habari za mambo yajayo. Walikuwa wanatarajia. Ukisoma Waebrania 11 yote utagundua imani yao ilikuwaje. Walifanya waliofanya wakiongozwa na bayana ya mambo yasiyoonekana, wakiongozwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo ambayo waliyaona kwa imani. Wazee wale wakafanya kila walichokifanya, walikuwa wana portray something to come. Ndio maana imani ya wazee ni imani ya mambo yatarajiwayo. Imani yangu mimi na wewe, hakuna tunachokitarajia kwa habari ya Kristo. Imani tulionayo ndani ya Kristo ni imani ya utimilifu, past tense, it has been done. Ndani ya Kristo ukombozi umeshafanywa, sadaka imeshatolewa, mwili wa Yesu umeshatolewa, Yesu alishakufa, Yesu alishafufuka. Sio sisi hatuwezi kusema imani yangu ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Imani yangu ni uhakika mambo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni uhakika mambo yatarajiwayo. Kwa habari ya Waebrania 11, in this context, kwa muktadha huu, imani inayozungumziwa ni imani ya wazee. Ndio maana anasema kwa maana kwa hiyo nini? Imani iliyotajwa hapo juu. Kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa hii ni imani ya wazee. Walishuhudiwa nini? Kuwa wenye haki. Umeona? Kwa walichokifanya, walifanya kwa kuwa driven na kitu kinachoitwa the force of faith of things to come. They have hope. Walikuwa na kitu ambacho hakishikiki, hakijatokea wakati huo, lakini they know for sure. Walikuwa na title deed, wali own wokovu bila Yesu kufa. Kwa maana rahisi, waliona na kushangilia. Ndicho ambacho tunaambiwa huku mbele. Waliona wokovu ulio ndani ya Yesu Kristo na kushangilia. Kwa wakati Habili alitoa sadaka yake aliona. Wakati Ibrahim anamtoa mwanaye aliona. Wakati Musa anakimbia kwa Farao aliona. Wakati Sara na Ibrahim wanategemea mtoto waliona. Wakati Isaka anabariki watoto wake Yakobo na Esau aliona. It was the imagery. Ilikuwa ni lugha ya picha ya mambo yaliyoko mbele, yakawa drive. Wakafanya prophetic stuffs kuonyesha ya kwamba there is something to come. Kuna kitu kinachokuja. Hiyo ni imani ya wazee. Lakini kwa habari ya Yesu Kristo, leo na wewe unasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mambo gani yasiyoonekana wakati Kristo ameshakuwa revealed? Imani ni uhakika ya mambo yatarajiwayo. Unatarajia nini kwa habari ya Kristo? Alichokifanya Kristo, kilichobaki ni kukipokea tu kwetu. Kwa imani yetu ni uhakika wa mambo yaliyofanyika ndani ya Kristo. Ni uhakika wa ukombozi ulio ndani ya Kristo. Ni uhakika wa wokovu ulioko ndani ya Kristo. Ni uhakika wa kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Kwa Yesu ameshatimiliza na kukamilisha kazi yake. That is our faith. Upo mpaka hapo? Hiyo ndio imani yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wao walikuwa wanatarajia ahadi iliyoko ndani ya Yesu Kristo. Kwa ni sawa wao kuitwa imani yao ni uhakika ya mambo yatarajiwayo.
Kwa imani hiyo wazee walihesabiwa haki. Kwa imani hiyo wazee walishuhudiwa. Walionekana ya kwamba wana kitu cha kimungu ndani yao kwa sababu ya kile walichokuwa wakitarajia. Sehemu nyingine kwenye waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 10 anasema manabii walikuwa wanapapasa papasa habari za wokovu unaotujilia sisi, alafu wakaanza kutabiri na kuzungumza habari za huo wokovu. They have faith of the future. We don't have the faith of future concerning Christ. We have the faith of the past. It is done. We can receive salvation. Wokovu wa Yesu Kristo umetokea kwa sababu Kristo alikuja, Kristo aliteswa, Kristo alifufuka, Kristo ameshinda kifo na mauti, ameketi mkono wa kuume. That's plain. Huhitaji kuplay jargons, iko straight. Hii ngoma imeshafanyika. Hii ngoma ini... Shida ni kwamba mara nyingi hatusomi mistari kwa muktadha. Unasoma Waebrania 1 unasema imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, alafu unageuka, inawezekana unatarajia gari, inawezekana unatarajia nyumba, inawezekana. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Not to this. Sio kwa hapa. Hapa ni imani ya wazee wakashuhudiwa. Kumbuka kitabu cha Waebrania inafundisha juu ya mambo mawili, unbelief and belief. Unbelief and faith. Kumkataa Kristo au kumkubali Kristo. Kwa wazee walikuwa wanapimwa kwenye Agano la Kale na wakarekodiwa kwenye Waebrania 11 kulingana na je, walimwamini Kristo kama ahadi au walimkataa Kristo kama ahadi. Ndio maana kuna mambo mengine wazee wamefanya hawa wakina Musa hayajarekodiwa kwenye Waebrania 11 kwa sababu it is none of faith. Haihusiani na imani. Ndio maana hatuoni mke wa Ibrahim Ketura akitajwa. Kwa nini? It's not about faith. Hatuoni mambo mengine yakitajwa yaliyofanyika. Hatuoni uongo wa Ibrahim ukitajwa. Hatuoni uongo wa Isaka na Yakobo ukitajwa. Kinachotajwa ni mambo yaliyoyafanya concerning faith, mambo yaliyo prove kwao kwamba they believe God is going to do something about salvation. Ndicho ambacho kimerekodiwa kwenye Waebrania 11. So imani ya Waebrania 11 is not ya kwetu. Imani yetu ni uhakika wa mambo yaliyokwisha kufanyika, ambayo tunaamini ya kwamba Kristo alikuja, Kristo alikufa, Kristo alifufuka, na kwa sababu hiyo tunahesabiwa haki kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo tunapokea uzima wa milele kwa sababu ya alichokifanya. Wazee waliamini atakachokifanya. Kwa msalaba ni broad line, ni cross, ni mstari unaogawa kati ya imani ya wazee na imani ya kwetu. Imani ya wazee ilikuwa ni futuristic. Waliona msalaba, waliona kufa kwa Yesu, waliona kufufuka kwa Yesu, alafu wakafanya walichokifanya kuprove ya kwamba we believe. Kwa Ibrahim anamtoa mtoto wake kwa imani. Anamtoa Isaka kwa imani. Isaka anambariki Yakobo na watoto wake kwa imani. Yusufu anataja habari za mifupa yake kutolewa Misri na kwenda kuzikwa sehemu nyingine kwa imani. They had something in their hearts about the future in the plan of God, which is salvation in Christ. Waliona na kushangilia. Kwa sisi leo hatuoni kinachokuja, tunaona kilichofanyika. When we read, tunaposoma maandiko, tunasoma mambo yaliyokwisha fanyika tayari. Wao hawakuwa wanaona kilichofanyika tayari, walikuwa wanaona kitakachofanyika tayari. Kwa Waebrania 11 mstari wa kwanza ni imani ya wazee, na mstari wa pili ndio unao confirm hiyo. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu, hawa wazee wetu sio ni particular ni wazee wa Kiyahudi, sio wazee wangu mimi shemeji au wewe. Kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani tufahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havifanyika kwa vilivyo dhahiri. Kwa hii lugha ya picha ya kuzungumza, ikiwa ulimwengu umeumbwa kwa vitu vinavyoonekana, ni lugha ya picha ya kwamba Kristo alikuwa tayari ametabiriwa wakati watu hawaoni ya kwamba somebody will come and die in the future. Wakaamini wakiwa hajaona. Ndio maana hawa wazee wamebarikiwa sana. Maana Biblia inasema ni heri yule anayeamini pasipo kuona. Hawa wazee walimwamini Yesu kabla hajaja.
Waliamini ukombozi ulio ndani ya Yesu Kristo kabla Yesu hajaja. Ndicho alichokifanya. Ndio maana Waebrania 11 ikawataja kama hawa wote walikuwa kwenye imani na wakafa katika imani, hawajazipokea hizo ahadi. It means walikufa, walikuwa kwenye imani kabla Kristo hajaja, walikufa kabla Kristo hajaja na wakahesabiwa kwamba wanaishi kwa sababu walimwamini Mungu kabla Kristo hajaja kwa habari ya ukombozi. Kwa unauliza ukombozi ulikuwa kwenye Agano la Kale? Ndio. Ulikuwaje? Kama ahadi. Ukombozi uko leo? Ndio. Ukoje? Kama utimilifu. Kwa hiyo inakuwaje? Sisi tunapokea kilichotimilika. Wao walikuwaje? Waliamini kitakachokuja. Upo mpaka hapo? Yeah. Kwa hiyo mstari wa hiyo tunaona kabisa anachozungumza. Ndio maana kwenye Waebrania 1 mstari wa kwanza tulisoma 1 mstari wa kwanza asema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu kwa njia nyingi na kwa namna nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye alifanya ulimwengu. Kwa lugha rahisi, katika Agano la Kale wazee waliambiwa habari za mambo yatakayokuja kwa namna nyingi na kwa njia nyingi. Ndio maana kuna lugha nyingi kwenye Agano la Kale ambayo maana yake ni Kristo. Kuna lugha nyingi kwenye Agano la Kale ambayo ni portrayal, ambayo ni kuzungumza habari za Kristo. Kuna watu, kuna matukio, kuna vitendo kwenye hekalu, kuna vitendo kwenye hema ya kukutania, kuna mambo yaliyofanyika jangwani, kuna mambo yaliyofanyika kwenye bustani ya Eden, kuna mambo yaliyofanyika kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, mambo ya Lawi, Hesabu, kwenye Zaburi, kwenye vitabu vya manabii, ambayo ni lugha za picha za kuzungumza habari za Kristo. Kwa hiyo Mungu alisema zamani na baba zao au Waebrania, Wayahudi, kwa namna nyingi na kwa njia nyingi. Lakini the last time Mungu anafunua ya kwamba yote yaliyokuwa yanazungumzwa zamani ilikuwa ni vivuli, ilikuwa ni typologies, ilikuwa ni ramani, ilikuwa ni lugha ya picha, ilikuwa ni mifano. Ndio maana Ibrahimu alimtoa Isaka kama sadaka kwa mfano. Kwa mfano maana yake he had a real object. Musa akajenga hema ya kukutania kwa mfano wa kile alichokiona. Maana yake kuna kitu halisi. Hekalu ilijengwa kwa mfano wa kitu halisi. Makuhani walikuwa wanafanya ibada kwa mfano wa kitu halisi. Tumeshasoma huku nyuma kwa nguvu sana. Mstari wa kwa hawa wazee ambao mwandishi anaita wazee wetu kwenye Waebrania 1:1 ndio waliojaa Waebrania 11. Na mwandishi anaanza kuwataja kama ifuatavyo. Mstari wa 4. Kwa imani, kwa imani. Kwenye pale imani weka yale maneno yetu, kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa tukisema hivi, kwa imani, kwa kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na kuwa na bayana ya mambo yasiyoonekana, Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa nini alikuwa ananena huku ameshakufa? Kwa sababu aliamini habari za Kristo. Angalia, kwa imani, kwenye kwa imani tuweke, kwa kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana, Habili akatoa sadaka. Kwa Habili alikuwa anatoa sadaka akimtazama Kristo. Kwa hiyo tofauti ya sadaka ya Habili na sadaka ya Kaini sio ubora wa sadaka, ni ubora wa imani. Ni ubora wa aidha ni mwamini au sio mwamini. Kwa hiyo sio ubovu wa sadaka. Watu wengine wanasema Habili bwana alitoa sadaka ya mabaki ya mazao. Hayapo kwenye maandiko. Watu wametengeneza vichwani. Lakini sio kweli kwamba Habili alitoa sadaka ya sio kwamba Habili alitoa sadaka, Kaini alitoa sadaka ya mabaki ya mazao. Hapana, hapana. Alitoa sadaka nzuri kama Habili. Kaini wote walitoa sadaka nzuri kwa uzuri wa nje, lakini mioyo yao haikufanana. Mmoja alimwamini Kristo, mwingine hakumwamini Kristo. Hiyo ndio shida yao. Na sadaka ya Habili ikapokelewa kwa sababu ya mfumo anaotumia. Sikiliza, nje ya Yesu Kristo hamna sadaka inayokubaliwa. Kwa lugha rahisi, kutoa kwake kulimtazama zaidi Kristo.
Lakini mwingine alitoa nje ya Kristo. Inawezekana alitoa kama yule mtu aliyetoa kwenye kitabu cha Waebrania, kwenye kitabu cha Luka, yule Farisayo alipokuwa anatoa ni kwenye kitabu cha Luka 18 kuanzia mstari wa 9. Yule Farisayo alitoa sadaka, alikuwa anasema mimi natoa, nafunga na nini, na hizo sadaka ndio zilikuwa zinamsaidia kuhesabiwa haki. Lakini yule nani anaitwa mtoza ushuru, yeye alimtazama Mungu tu, wala hakuweka jambo lingine lisimame kati yake na Mungu. Alimwamini Mungu, ndio maana alinama. Kuinama ni lugha ya picha ya kutazama kitu kingine badala ya kutazama wewe. Actually, ukipeleka kondoo, unainama, unaweka mikono yako juu ya yule kondoo. Alafu yule kondoo ndiye anachukua dhambi zako, alafu yeye anaenda kuteswa, wewe unakuwa huru. Ndicho alichokuwa anafanya huyu mtoza ushuru. Huyu mwingine alipresent matendo yake, ndio ikawa issue hapo ilipoharibikia. Kwa hiyo nataka uone mambo yafuatayo ambayo nakuonyesha. Kwa utagundua kilichoongoza maamuzi ya wazee hawa pamoja na Kaini na Habili, hawa ni wazee. Kilichoongoza maamuzi ya Kaini na Habili kuonekana kwamba mmoja ana haki kuliko mwingine ilikuwa ni imani. Mmoja anaamini, mwingine haamini. Sadaka ya mmoja ikapokelewa, nyingine ikapokelewa. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ya mwenye dhambi, yaani mtu asiyeamini, ni chukizo mbele za Mungu. Hata maombi yake, ndivyo ambacho mwandishi wa Zaburi anaandika. Kwa Habili alitoa sadaka yake kwa kuishangilia kazi ya ukombozi. Alihesabiwa haki kwa imani, alimtazama Kristo, ndio maana akahesabiwa haki. Angalia kwenye Warumi 5:1, utajua haki inapatikanaje. Haki haipatikani kwa njia nyingine zaidi ya imani. Kwa kama Ibrahim, kama Habili alitoa kwa imani, ndio maana akahesabiwa haki. Iko settled. Warumi 5:1. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani. Haki itokayo katika imani. Kuamini nini? Kristo na ukombozi ulioko ndani yake. Tumeshazungumza huko nyuma. Muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ili tupatanishwe na Mungu kunahitajika imani, kuamini kazi ya Yesu Kristo. Alikufa na kufufuka kwa ajili yako. Alitolewa mwili wake ili wewe upate kuhesabiwa, ili wewe usamehewe dhambi zako, na akafufuka ili upate kuhesabiwa haki. Warumi 4:25. Tena Paulo alikoleza kwenye Galatia 3:11. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hao wazee wote waliamini, ndio maana wakatoa sadaka kwa imani na ikakubalika. Waliamini nini? Walimwamini Kristo, waliamini ukombozi ulio ndani ya Yesu Kristo kama ahadi. Angalia kwenye Mwanzo 4, iko kwenye Mwanzo 4 hiyo habari. Mwanzo 4 mstari wa 4 hadi wa 5. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Kwa Habili na sadaka yake Mungu alizikubali. Aha. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Tumeona mpaka hapo? Kwanza yeye ndiye hakukubalika, alafu pia sadaka yake hakukubalika. Lakini Kaini alikubalika yeye kabla ya sadaka. Kinachotangulia ni moyo wa mtu kabla ya sadaka, sio sadaka then moyo wa mtu. Hapana. Watumishi wanaweza wakapokea sadaka kubwa kwanza na kusema wow, ngoja nikuombee kwa sababu umetoa sadaka nzuri. Lakini kwa Mungu quality ya moyo ina nguvu kuliko sadaka. Ndio maana maandiko yanasema Mungu anapenda mtu atoae kwa moyo mkunjufu. Kwa condition of the heart is very powerful than the amount you are giving. Naomba niseme condition of the heart is very powerful than amount you are giving. Ina override what you are giving. Heart is very important. Hali ya moyo ya mtoaji ni muhimu kuliko kiwango anachokitoa. Sisi watumishi tunaweza kutazama kiwango chako tukasema wow, big gap. Umetoa milioni 20 kwenye ujenzi, umesapoti mayatima, umesapoti wagonjwa, umepeleka huku na huku. Lakini moyo una mambo mengi sana. Ndio maana kusema ukisoma Mathayo 6:5 na 6 unaweza usitoe sadaka tena kama watu wengi wanavyotoa. Sababu wengine wanatoaga kwa ajili ya show. Their hearts is not for God, it's not for love, sio kwa ukunjufu, it's for personal gain. Au either kufeed their pride, wajisikie vizuri kwamba wametoa. But they don't love people. Actually, unaweza ukatoa bila kumpenda Mungu na kuwapenda watu. Kama una upendo wa Mungu unaweza ukatoa pia sadaka, lakini it doesn't mean that you love God.
and you love men. No, no, no. Haina uhusiano kabisa. Anatoaga mfano wa mama mmoja ambaye alimjengea nyumba mama ambaye alikuwa anagombea ubunge, akamjengea nyumba mama mmoja. Baada ya kumjengea nyumba, kilichotokea baada ya mpinzani wake kushinda, yule mama akaenda akabomoa ile nyumba ya yule mjane. Kisa, it has never been for love. Ndio maana kwenye Wakorinto wa kwanza 13 maandiko yanasema wazi, mtu anaweza akatoa vitu vyake vyote akawalisha maskini, lakini asiwe na upendo. Anaweza akaungua moto lakini asiwe na upendo. Kwa hiyo the most important thing is the condition of the heart of a giver. Hali ya moyo ya mtoaji ni muhimu kuliko kiwango au hali ya sadaka yake. Haleluya. Hiyo ni muhimu sana. Hali ya moyo ni muhimu sana. Ndio maana ndo maana kilichofanya sadaka ya Habili ya Kaini kuwa rejected ni hali ya moyo wake. Na ndio maana Mungu akajitahidi kumuonyesha you have a trouble. Una shida ndani yako ya kupasa uishinde. Win that. Anawaza mpaka kumuua ndugu yake. Mithali 15:8 nasema hivi, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mnyofu ni furaha yake. Actually, you better pray with nothing than give with a bad heart. Kwa hali ya moyo inaathiri hali ya sadaka. Naomba unoti hiyo. Hali ya moyo inaathiri hali ya sadaka. Hali ya moyo inaathiri hali ya sadaka. Why are you giving? Kwa nini unatoa? Ndicho ambacho walikuwa nayo. Kwa hawa walitoa kwa kuheshimu kazi ya Yesu ambayo ilikuwa haijadhihirika bado. Waliona tokea mbali, sawa sawa na Ibrania 11 mstari wa kwanza. Imani yao ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo walimtazama Kristo, wakamtukuza Mungu kwa sadaka zao kwa sababu ya kazi aliyofanya Kristo, ikiwa bado alikuwa hajafa. Kwa hiyo imani yao ilikuwa ni bayana ya mambo ya uhakika wa mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. That is the meaning of it. Kwa alichokuwa anafanya Habili, aliona mbali akatoa sadaka. Yesu hakufa bado, lakini wakaona na kushangilia kwa sadaka zao. Mstari wa twende kumwangalia mtu mwingine anaitwa Henoko. Baada ya kumwangalia tumwangalie Henoko. Mstari wa 5. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Njia pekee ya kumpendeza Mungu ni imani katika Kristo. Sikiliza, mtu asiyemwamini Yesu hawezi kumpendeza Mungu. Imani, chochote kilichozaliwa nje ya imani haiwezi kumpendeza Mungu. Ndio maana Kaini akawa rejected kwa sababu hakumwamini Mungu. Hakumwamini Mungu kwenye namna gani? Kwa sadaka ya Yesu Kristo, kwa alichokifanya Yesu Kristo. You don't believe that, you are not in the line with God. Hauko mamoja na Mungu bila imani. Sawa sawa na Warumi 5 mstari wa kwanza. Hauwezi kuwa na amani au kukubaliana na Mungu bila kuamini kazi aliyofanya Yesu, whether kutoka kwenye Agano la Kale au kwenye utendaji uliotokea ndani ya Agano Jipya. You can't. Kwa habari za Henoko pia hazikuandikwa kwa kirefu, hazijaandikwa kwa kirefu, lakini tunaambiwa walikuwa na imani. Kwa sababu hiyo alimpendeza Mungu. Kwa imani ya hapo juu tunaamini ya kwamba aliamini katika kazi ya Kristo. Kwa Henoko anaungana na Habili kwenye Hall of Faith. Kwa tumemuongeza hapo. Na aliamini kwenye ufufuo. Kwa nini? Ndio maana alinyakuliwa. Ile kunyakuliwa maana yake kuepushwa na mauti. Kumbuka ya kwamba Yesu alifufuliwa. Mauti nani, uhai au uzima ukashinda dhidi ya mauti. Kwa lugha ya picha ya maelezo ya Habili ni alimpendeza Mungu kwa kuamini habari za Yesu Kristo. Angalia mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa lugha rahisi, kilichomfanya Henoko ampendeze Mungu ni kwa sababu alikuwa na imani. Imani gani? Ya bayana ya mambo yasiyoonekana, uhakika wa mambo yatarajiwayo ambayo ilikuwa ni ndani ya Kristo. Wazee wakashuhudiwa including Henoko. Bwana asifiwe. So, kwa mfano, ukiangalia kwenye Yohana 3, tunajua nini kinachotokea mtu anapoamini. Yohana 3:14 anasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana say powerful.
Ndivyo hivyo mwana wa Adam hana budi kuinuliwa, actually kufa. Unaona Yesu kuinuliwa hapa, it was his death, kufa kwake ndio maana yake. Mstari wa 16, 15, ili kila mtu amwaminie, mstari wa 10, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Mstari wa 18, amwaminie yeye ahukumiwe, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kuliamini jina maana yake kuamini kazi aliyofanya Yesu Kristo. Ndio maana ya kuamini jina pale is not kuamini J Jesus au YESU kwamba yale maneno ndo nayaamini. Ni accomplishment ya kazi ya Yesu Kristo ndo imempa authority ile ya kuitwa jina, ya jina. Kwa aliamini katika ufufuo wa Kristo na akampendeza Mungu na hakuonja mauti. Kwa lugha rahisi, aliamini katika ufufuo. Ndicho ambacho tunakiona kwa Henoko. Mstari wa 7 tunamwangalia na mtu mwingine anaitwa Nuhu. Nuhu alionywa juu ya mambo yasiyoonekana. Anasema mstari wa 7, kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Kongoma iko pale pale. Nao Nuhu alichokifanya, aliongozwa na bayana ya mambo yasiyoonekana katika Kristo kutokea mbali, kutokea enzi hizo, na aliongozwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ndicho kilichomuongoza hata choices alizofanya Nuhu. Kwa Nuhu kukubali kujenga safina ilikuwa ni kukubaliana na ujumbe wa Kristo kutokea Agano la Kale, kwa kutazama kutokea mbali kama ahadi ya Mungu kwa habari ya ukombozi. Kwa Nuhu alionywa juu ya mambo yasiyoonekana na alitii. Alimcha Mungu kwa namna gani? Kwa kuwa na imani. Alikuwa na imani ya namna gani? Aliamini habari za ukombozi ulio ndani ya Yesu Kristo kutokea mbali. Kwa kitendo cha yeye kuunda safina ni ishara ya wazi kwamba aliamini ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Ndicho ambacho tunaona alichokuwa anakifanya pale. Ndio maana Petro anamuita Nuhu mjumbe wa haki. Kwenye version za Kiingereza wanamuita preacher of righteousness. Haki tunajua inapatikana wapi? Kwa imani iliyo katika Yesu Kristo. Waraka wa pili wa Petro mlango wa 2 mstari wa 5. Wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimuhifadhi Nuhu. Alimuhifadhi Nuhu, mjumbe wa haki. Kiingereza inaandika a preacher of righteousness. Some versions hatumia a preacher of righteousness, including King James Version. Na watu wengine 7 hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wasiomcha Mungu. Wasiomcha Mungu maana yake wasioamini. Kuangamia kwa watu hao unavyoona kwenye kitabu cha Mwanzo ni matokeo ya kukataa ukombozi wa Bwana ambao Nuhu aliukubali na akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Kwa hiyo tunamuongeza Nuhu na yeye kama watu waliokuwa na imani katika Kristo kama ahadi, waliokuwa na imani ya wazee, uhakika wa mambo yatarajiwayo, ambayo wazee including Nuhu walishuhudiwa kwa hiyo imani na wakastahili kuwa haki ya Mungu. Mstari wa 8 tunaenda kwa mtu mwingine, Ibrahim. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Mstari wa 9, kwa imani alikaa ugenini. Kila kitu hapo kwa imani. Kumbuka maana ya kwa imani, kwa kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, kwa kuwa kuona kwa uwazi au kuwa na bayana ya mambo yasiyoonekana. Kumbuka haya mambo tangu tumezungumza Waebrania 1 mpaka 10 ni mambo yaliyotendeka ndani ya Kristo, ukombozi wa Kristo. Sema maana alikuwa akiutazamia kwa imani alikaa ugenini, mstari wa 9, kwa imani alikaa ugenini katika nchi ile ya ahadi kama nchi isiyo yake. Kwa nchi ya ahadi Sio location aliyokuwa anaiona. Alikuwa anaona kitu zaidi ya physicality. Ndio maana hakujenga nyumba, akajenga tent. Kwa nini? Anajua there is something God has for me. Yeye kwa akili yake alijua ni mji ambao Mungu ameujenga, lakini ukombozi ulio ndani ya Yesu Kristo ndicho ambacho alikuwa anakiona, lakini akashindwa kutranslate, akafikiri labda physical location. Ni sawa na kuhubiriwa kitu alafu unatumia uwezo wako kuutafsiri, alafu matokeo yake hupati kile ambacho maandiko yamekusudia. Alikuwa akitazamia mji wenye msingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Ndio maana alikaa katika mahema na watoto wake Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Kwa Ibrahim naye alikuwa na imani hiyo hiyo. Yeye alikuwa akiutazamia mji ambao mwenye kujenga ni Mungu, ndio maana alikaa kwenye mahema. Ijapokuwa ilikuwa ni kitu cha kiroho, yeye kilimuongoza kufanya maamuzi yake ya kimwili, including kukaa kwenye mahema, atoke asijue anapoenda, akae ugenini, sababu aliweka tumaini lake kwa Bwana kama mkombozi. Habari za huu mji tumejadili huko nyuma, na namna ambapo mambo ya natural things, mambo ya kibinadamu yametumika kuelezea mambo ya kiroho au mambo ya mbinguni yaliyofanyika na kutimizwa ndani ya Yesu Kristo. Kwenye Waebrania 4 tunaweza tukaona uchambuzi mzuri wa haya mambo. Waebrania 4:8 anasema, maana kama Yoshua angaliwapa raha asingalinena siku nyingine baadaye. Kwenye Zaburi ya 95 mstari wa 7 hadi 11, Daudi ananena habari za raha, kuonekana Kanani haikuwa raha ya Mungu, haikuwa the rest of God au sehemu ambayo Mungu ametimiza kazi yake. No, kulikuwa na kitu kingine, ilikuwa ni lugha ya picha. Kanani ilikuwa ni kivuli cha ukombozi ulio ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana walipofika pale hawakufika kwenye ukombozi, bado waliendelea kutabiri. Kwa nini? It was the message to them ya kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo Kanani, kutoka Misri kwenda Kanani ni lugha ya imani ya kwamba there is something God anawatoa watu, people has to accept it. Bwana asifiwe. Kwa anaendelea mbele kwa kuzungumza habari za Sara. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Angalia, alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Aha. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja. Naye alikuwa kama mfu. Aha. Watu wengi kama nyota za mbinguni. Kumbuka alichoonyeshwa Ibrahim. Aha. Wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Jambo la kwanza la kujiuliza, hivi Abraham ana watoto ambao ni kama mchanga wa baharini usioweza kuhesabika? Jambo kwa lugha ya kibinadamu, no. No. Lakini ilikuwa na maana gani kama tukitafsiri kivuli tuipe uhalisia? Kwa habari ya Sara, alipata mimba kwa imani. Maana yake alizaa, maana yake lugha ya picha ya ufufuo wa Yesu Kristo. Yaani aliye hai anatoka katika wafu. Jambo lisilowezekana kwa wanadamu. Angalia Paulo anavyoandika kwa Warumi, description ya mimba ya Sara na mimba ya Sara na habari za Kristo. Ameeleza vizuri sana. Kwa we can't even struggle kuelezea na kuunganisha maneno. Iko hapa kwenye Waebrania 4 mstari wa 16 hadi 25. Nasoma hivi. Kwa hiyo ilitoka katika imani, iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila kwa wale wa imani ya Ibrahim. Angalia watoto wa Ibrahim wanaopatikana hapo, aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, mstari wa 17, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Amerudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu, kuwa mwenye kuwahuisha wafu, kuwahuisha wafu. Point. Ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Kwa habari za zilizokuwa zinatajwa kule ni mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Ni sawasawa na Ibrania 11 mstari wa kwanza. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo hapa anataja kwenye Warumi 4 mstari wa 17 ya kwamba Mungu alikuwa anayataja yasiyokuwako kana kama yamekuwako. Kwa mimba ya Sara Kupatikana kwa Isaka ilikuwa ni lugha ya picha ya Mungu kufanya yasiyowezekana, something coming out of dead, ufufuo wa wafu. Ninajuaje hayo? Twende mbele. Mstari wa 18, naye aliamini kwa kutarajia asiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Angalia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mstari wa 19, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, maana yake aliamini hivyo, alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Mstari wa 20, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Mstari wa 22, kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Kwa sio kuamini ya kwamba atampata Isaka. It was beyond that. Ijapokuwa kupatikana Isaka ni ishara ya kuwa ameamini kitu kikubwa ndani ya Kristo, lakini kufanyika kwa ile inamfundisha something ya kwamba, inatufundisha kitu ya kwamba kwa mfano huo Mungu anaweza akafanya jambo la ukombozi kwa mazingira yanayofanana na ufu. Not that. Angalia, utaelewa tu vizuri. Walakini, angalia anaposema mstari wa 23 ni key sana. Mstari wa 23 ni key sana kwenye Warumi 4, mstari wa 23. Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu. Haikuandikwa sisi tu enjoy kuona alipata mtoto. Ayayaya. Na umri ule, haikuandikwa kwa ajili yake tu. Kuna message ndani ya ile tukio. Kuna ujumbe ndani ya ule tukio. Haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa haki, bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa hivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu. Hilo ndo somo la kupata kwenye kitendo cha Sara kushika mimba wakati wa ufu wake, yaani wakati wa mwili wake kutoweza kuzaa. The study we get kutokana na mimba ya Sara ya kumzaa Isaka is the ability of God to raise dead. Actually, kumfufua Yesu Kristo. Kumfufua Yesu Kristo. That's what we see there. Ambaye, mstari 25, ambaye, angalia fundisho la imani kabisa na ukombozi kutokana na mimba ya Sara, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu. How did you arrive here? Na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Kwa hiyo fundisho lililoko katika ishu ya Sara kupata mimba kwa wakati mume wake amekuwa mzee namna hiyo na yeye amekuwa mzee namna hiyo, ni kwamba Mungu alimtoa mwanae akafa kwa ajili yetu, alafu akahesabiwa kwa ajili ya dhambi zetu, alafu akafufuka ili tupate kuhesabiwa haki. Hiyo ni keyword iliyomalizia mstari wa 40, mstari wa 25 kwenye Warumi 4. Soma tena vizuri. Ambaye, naomba tuanze 24. Bali haikuandikwa kwa ajili yake tu, bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Bwana wetu Yesu katika Bwana wetu katika wafu. Mstari wa 25, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu. That's the redemption. Huo ni ukombozi. Na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Umeona hiyo story hapo juu? Very plain. Inaeleweka kabisa. Sasa angalia, amemtaja Abili, akamtaja Henoko, akamtaja Nuhu, akamtaja Ibrahim. Hem, tuangalie anavyoendelea. Mstari wa 13 kwenye Waebrania 11 mstari wa 13 tunaendelea. Sorry. Hawa wote wakafa katika imani. Kwa hiyo Abili alikufa katika imani, Sara alikufa katika imani, Ibrahim alikufa katika imani, Enoko alikufa katika imani. Hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi. Maana yake Wamekufa kabla Yesu hajasulubiwa. Kwa utimilifu wa kazi hiyo walioamini haukufanyika. Ndio maana imani yao ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Waliona na kushangilia, yet hawakupokea. Unaona? Bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia, powerful, na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Kwa hiyo walijua Mungu alikuwa na kitu kikubwa zaidi kuliko ya wao just kuexist duniani. Kulikuwa na ukombozi ambao Mungu aliuandaa kwa ajili yao, na waliona na kushangilia. Mstari wa 14, kwa maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe, na kama wangaliikumbuka nchi ile waliotoka wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo mambo yaliyokuwa yanafanyika ya kuhamahama na kwenda sijui wapi na wapi, kutoka sijui huku kutafuta Kanani, ilikuwa ni lugha ya kutafuta kitu kilicho bora zaidi, ambayo sio land, sio location ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Sehemu nyingine Yesu anamtetea Mungu, anasema Mungu sio Mungu wa wafu. Wewe nikwambie, imani ya hawa ndugu ilikuwa ni imani ya tarajiwa kama nilivyosema. Walikufa lakini waliona ahadi ya Mungu na kuzishangilia, wakafa kabla Kristo hajatolewa. Lakini tayari walikuwa na imani ya kazi ya Mungu ambayo walikuwa hawajapokea. Kwa mambo yaliyotendeka yalikuwa ni mfano, ni kivuli. Kwa jambo lenyewe lililotendeka limetendeka katika ulimwengu wa roho au katika Kristo, au jambo la kimbingu au la mbinguni. Kwa huo ndo mji ambao walikuwa wanatengenezewa. Bwana asifiwe. Huo ndo mji ambao walikuwa wanatengenezewa. Kwa ukombozi wa Yesu Kristo ndio mambo yaliyojaa katika vitabu vya Agano la Kale, ndio mambo yanayocheza, ni kama filamu kule. Uhalisia wenyewe ni baada ya Yesu kufa na kufufuka. Lakini kule ilikuwa ni drama. Na nimetumia lugha ya drama, walikuwa wana portray the message to come. Kupata mimba, kwenda Kanani, umeona bwana? Kujenga safina, umeona bwana? Haya mambo yote ilikuwa ni portray of something real. They are not real objects. Kwa vitu vya asili, vitu vya kimwili, natural things, vilikuwa vinatumika kufundishia mambo ya rohoni. Umeelewa? Vitu vya kimwili, kupata mimba, kujenga safina, sijui mambo yanayofanana na hayo yaliyofanyika kwenye Agano la Kale, ni mambo ya nje yanayofundishwa kuelezea mambo ya ndani, ndani ya Kristo. Angalia kwenye Yohana 11 mstari wa 25 hadi 26, kwa habari ya walioamini na habari ya kwamba Mungu sio Mungu wa wafu. Mstari wa 25 hadi 26, Yohana 11. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Mbele ya kaburi la Lazaro hapo. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Umeona? Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa, hata ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Angalia kitu ambacho Yesu anasema mbele ya kaburi la Lazaro. He is saying yeye ndio huo ufufuo na uzima. Kwa lugha rahisi, wote waliomwamini Yesu waliamini katika ufufuo na uzima. Kwa hiyo mtu anayemwamini Yesu hata ajapokufa amebadilisha maskani tu ya ulimwengu huu, lakini bado anaishi. Nataka nikwambie kuna maisha ya aina mbili, kuna extinction and separation. Ngoja nikwambie, mwanadamu anaweza akaondoka katika mwili na akawa na separated na Mungu milele. Lakini mwanadamu anaweza akaondoka katika mwili, lakini japokuwa hayuko katika mwili bado anaishi. Anaishije? Maana yake bado yuko na Mungu. Ndio maana Paulo anasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Maana yake if I die is for Christ, I still be there for him. Na sehemu nyingine anaonyesha kabisa wazi. Paulo anasema Bwana amemwonyesha kwamba Petro kwenye waraka wa pili wa Petro mlango wa kwanza anasema Bwana amenionyesha kwamba wakati wa kuondoka kwenye maskani haya umefika. Kwa anajua tu is change of location. Lakini kwa watu wengine kufa sio change of location. Ni wanaondoka kwenye mwili wakiwa wamekufa, na wakifa wanaendelea kuwa wamekufa. Kwa nini? Kwa sababu hawana uzima wa milele. Kwa hiyo uzima wa milele ni zaidi ya kuwepo nje ya mwili. Ni zaidi ya kuwepo katika mwili, ni zaidi ya kupumua, kutoa na kuweka pumzi. Ni zaidi ya kuvuta pumzi na kutoa. Uzima wa milele ni kuwa na mahusiano na Mungu au kuendelea kuwa pamoja na Mungu milele yote. Whether unapumua au hupumui katika mwili huu, you are always in union with God. Huo ndio uzima wa milele. Hichi ndicho ambacho Yesu amekileta. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Mtu anayekataa uhusiano huu wa Mungu kukaa ndani yake na kuwa pamoja na Mungu, amekubali kuwa separated na Mungu akiwa duniani na baada ya kufa. Bwana asifiwe. Kwa is more dangerous mtu akikataa kuamini leo. Kwa hata wazee walivyoamini, ijapokuwa walikufa katika mwili, lakini bado walikuwa wanaishi, na akina Abili walikuwa wananena. Kwa nini wali exist? They are still alive in God. Sikiliza. You better die in body and being alive in God than being alive in body and die in God. Kufa kwa Mungu, kufa ndani ya Mungu maana yake kuto kuwepo ndani ya Mungu au kutokuwa na mahusiano na Mungu kwa kutomwamini Yesu Kristo. Thus is the consequences of unbelieving. Hata baada ya kufa, you will never find a place to meet God or to have a relationship with God forever. Hallelujah. Ndio maana anasema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Maana yake Ibrahim aliamini, Isaka aliamini, Yakobo aliamini. Ndio maana wote watatu anaitwa ni warithi wa ahadi hiyo hiyo. Maana yake Ibrahim aliamini, watoto wake wakaamini. Tunaona matendo ya Isaka pia, tunaona matendo ya Yakobo pia. Yote yanayo portray faith, imani. Yakobo amefanya, Isaka amefanya, Ibrahim amefanya, kuportray ya kwamba I am a believer kwa kutumia natural phenomena, kwa kutumia mazingira ya kawaida ya kibinadamu. That's what we have seen there. Kwa uzima wa milele ni kwa kwenye perfect union na Mungu. Maana yake mwamini anapokufa is just a matter of changing the location, but he is alive. Lakini kuna watu ambao leo wanapumua but they are walking dead. Walking dead. You don't have relationship with God through Jesus Christ. Unaweza ukawa unapumua but you have been uprooted kwenye mzizi. Kwa nini? You are not in God. You are existing somewhere. Unasubiri tu ili extinction yako uone the real separation. Ukiondoka katika mwili wako, ukiacha kupumua, unagundua consequences ya kutoamini ni mbaya zaidi. Unagundua ya kwamba umepoteza kitu kikubwa. Changamoto ni kwamba maamuzi ya kuwa kwenye mahusiano na Mungu milele unaamua ukiwa katika mwili. Ndio maana baada ya kufa hukumu. Maana baada ya kufa there is no way you can repent. Ukasema sasa nataka nimwamini Yesu Kristo ili niunganishwe pamoja na Mungu. You're too late. Ndio maana unahubiriwa ili upokee. Ukikataa maana yake umejiseparate na Mungu with your own will forever. Lakini mtu anayeamini na kukubali ya kwamba only kwa njia ya Yesu Kristo anahesabiwa haki na kufanyika pamoja na Mungu au mwana wa Mungu na kuondolewa dhambi zake is only possible now by receiving it through preaching of the gospel. Ndio maana ni muhimu kuhubiri injili ya kweli. Sababu usipohubiri injili ya kweli na uhubiri mataputapu, people will never come kwenye relationship na Mungu. Utakuwa unawalisha tu matango pori, financial independence, wanaelewa vizuri and they don't know Jesus. You are feeding the temporariness, not eternity. Kwa hiyo ni muhimu sana. Ni muhimu sana. No matter how much tunakuwa comfortable na temporary, we must focus on what is important, having relationship with Jesus kwa kuamini kazi aliyoifanya. Bwana asifiwe.
Ndio maana it's very powerful. Kwenye Warumi 8, nataka nikamalizie hapo mstari wa 19, nimekaribia kufika. Kwenye Warumi 8 anasema hivi, mstari wa 33 hadi 35. Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Kwa nini anahesabia haki? Kwa sababu anaamini. Na ndio maana anaitwa wateule. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, ndiye na, tena ndiye anayetuombea. Mstari wa 35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Upendo wa Kristo tumeona nini? Kwa kutoa uhai wake ili tukombolewe sisi. Anasema, je, ni dhiki? No. Maana mtu anaweza akawa kwenye dhiki lakini ana Kristo. Kuwa na dhiki sio dalili ya kwamba huna Kristo. Wakati mwingine inaweza kuwa dalili ya kwamba una Kristo na watu wanakupersecute kwa sababu you have Christ. Uko ndani umefungiwa gerezani kwa sababu you preach too much of the gospel. Petro na Paulo walikuwa wanapata na mambo kama hayo. Je, ni dhiki au ni shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? None of them. Hamna ambacho kinaweza kinitenga na upendo wa Kristo. Whether I'm alive or I'm dead, I am in union with God. Nisikize vizuri, whether uko kwenye mwili au hauko kwenye mwili, uko umeunganishwa na Mungu kwa imani uliyoweka ndani ya kazi aliyofanya Kristo. Mstari wa 17 anasema hivi, kwa imani Ibrahim alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu. Na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naye aliyeambiwa katika uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampa tena kutoka huko kwa mfano. Kwa hiyo kitu alichokifanya hapa Ibrahim, anatajwa kwa maana nyingine, ni kwa mfano. Alikuwa anaamini. Sisi inakuwa mfano kwetu ya kwamba huyu mtu aliamini juu ya ufufuo wa wafu. Ndio maana aliambiwa kwamba uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Yet mtoto wa pekee ulionaye na Ishmael umemtimua, unaambiwa kamtoe, unasema yes sir. Maana yake nini? He believed on resurrection, raising people from dead. God can do it. Aliamini. Aliamini, alikubali kumtoa Isaka kwa sababu aliamini kwenye ufufuo wa wafu kwamba Mungu anaweza akampa mwingine. Angalia kwenye Mwanzo 27, 22 mstari wa 7 hadi 19. Mwanzo 22 mstari wa 7 hadi 10 hadi 19. Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo hapa na kuni zipo, lakini yupo wapi mwana-kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, mwanangu, Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale walipoambiwa na Mungu. Ibrahim akajenga madhabahu huku, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Unajua hapa ni portray kabisa ya jinsi ambavyo Yesu alikuwa anatendwa pale mpaka anapelekwa msalabani. Akasema, usimnyoshee kijana. Okay. Ndipo malaika Ibrahim, mstari wa 10, Ibrahim akanyosha mkono wake akaitoa kisu ili amchinje mwanaye. Mstari wa 11, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako wala msitendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Unamcha Mungu maana yake nini? Una imani juu ya ufufuo wa wafu. Ndio maana akumzuilia mwanaye. Alijua Mungu anaweza akamfufua tena Isaka. Kwa hiyo anaamini Mungu, anaamini katika ufufuo wa wafu. Malaika akamwambia, akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda. Nimeruka mstari hapa, mstari 14. Ibrahim mstari wa 13, mstari wa 12 akasema, usimnyoshe kijana mkono wako wala usimtendee neno lolote, kwa maana sasa ninajua kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, hukunizuilia mwanao, hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahim akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka.
Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahim akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo. Kwa Yehova Yire sio jina la Mungu, ni jina la mahali. Nisikilize vizuri. Yehova Yire sio jina la Mungu kama wengine wanavyoita, ni jina la mahali. Ikimaanisha Bwana kwa Bwana, katika mlima wa Bwana itapatikana, ndo maana yake. Kwa pale aliita Yehova Yire. Kwa Yehova Yire is not the name of God, it's the name of a place. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote wa dunia watajibarikia. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu umetii sauti yangu. Basi Ibrahim akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahim akakaa huko Beersheba. I want you to see something hapa. Kumbuka, wengi wanasemaga baraka ya Ibrahim ni utajiri, mali na vitu. No. Baraka ya Ibrahim sio wanavyofikiri watu wengi, ni kukaliwa kwa roho. Kwa tunaona hapo utabiri wa Yesu Kristo unatolewa baada ya Ibrahim kukubali kumtoa mwanaye. Mungu akaapa kwamba kubariki nitakubariki. Maana yake kwa sababu ya kile ulichokifanya, hiyo ahadi aliyotoa, Mungu anaenda kutengeneza multi-ethnic family. Alikuwa anaenda kutengeneza familia kutoka kwenye jamii mbalimbali, lakini kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo. Kwa natumia mfano wa yeye kukubali kumtoa mwanaye Isaka, na kwa njia hiyo mwanaye Mungu anaenda kutengeneza watu nje ya Commonwealth ya Israel. Anafungua mpaka, anaondoa torati, alafu kila mtu anaweza kuingia kwenye jumuiya ya familia ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya mwanaye Yesu Kristo. Huu utabiri umetolewa baada ya Ibrahim kurespond to the gospel, kurespond ya kwamba Mungu anaweza kufufua kutoka wafu. Kwa he believed in the gospel in that manner. Tunajuaje? Angalia kwenye Wagalatia 3:6-18. Kama vile Ibrahim alivyomwamini Mungu akahesabiwa kwa haki. Galatia pia inasema kama Warumi alivyosema. Paulo alivyosema kwenye Wagalatia na kwenye Warumi alisema. Kama vile Ibrahim alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Kwa mtu yeyote aliye wa imani, awe ni Myahudi awe ni mataifa, anakuwa included kama mwana wa Ibrahim. Umeona familia ya Ibrahim inapotengenezwa inakuwa kubwa. Angalia vizuri hapo anaposema. Na andiko, okay. Anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Mstari wa 8. Na andiko maana yake Torati au sheria, kwa vile ilivyoona zamani, kwa vile ilivyoona na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahim habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Kwa hiyo ananukuu tulipotoka Mwanzo 22. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani. Kwa wenye imani wote wana included in one family with Abraham. Kwa maana wale walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwa haki mbele za Mungu katika matendo ya sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Mstari wa 13 ni key. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, ili kwa kuwa alifanywa kuwa laana kwa ajili yetu, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo baraka ya Ibrahim iliyowafikilia mataifa ni ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa kila anayeamini anapokea ahadi ya Roho ambayo ni baraka ya Ibrahim. Huo ni utajiri wa Mungu. Utajiri wa Mungu unaozungumzwa kwenye kitabu cha Mwanzo 22 ambao ni baraka ya Ibrahim, ni habari za Roho wa Mungu kukaa ndani ya watu.
Huo ndio unaofanya watu waitwe wana wa Mungu ambao wanaingia kwenye familia moja ya imani pamoja na Ibrahim. Ndio maana nje ya Roho wa Mungu hakuna mwana wa Mungu. Kumbuka kwenye Warumi 8 vizuri anafundisha habari za kwa huyo tunalia Aba, yaani Baba. Roho anashuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo Abraham tunakuwa in one family with Abraham. Abraham ana rejoice a big family of God ambayo yeye anakuwepo ndani yake kwa sababu aliamini. Kwa hiyo sisi wote tunaoamini ni familia ya Ibrahim. Ndio maana kwenye kitabu hiki hiki nataka nimalizie na hapa kwenye Wagalatia 3 mistari ya mwisho. Nataka nimalizie na hapa Wagalatia 3 mistari ya mwisho. Wagalatia 3 mistari ya mwisho, mstari wa 29 anasema, angalia mstari wa 29 kwenye Wagalatia 3 mstari wa 29, na kama ninyi ni wa Kristo, wa maana yake mali ya Kristo, au mmeamini hayo, mmenunuliwa na Kristo kwa sababu ya kuamini, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi. Kwa wewe ni Mgalatia, wewe ni Mrumi, wewe ni Mtesalonike, uko Korinto, uko wapi, uko Tanzania, uko Kenya, uko Uganda, ukiwa ndani ya Kristo ni sawasawa na kuitwa wewe ni uzao wa Ibrahim. Unabii ambao malaika alizungumza kwa habari ya Ibrahim unatimilika ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu ndiye aliyesababisha unabii wa Ibrahim uwe halisi, ya kwamba kila anayemwamini Yesu ni uzao wa Ibrahim. Kila mwenye imani ni uzao wa Ibrahim. Umeona Mungu alivyotengeneza hiyo familia kutokea kule. Bwana asifiwe. Umeona alivyotengeneza hiyo familia kutokea kule. Kwa sisi ni watoto wa Ibrahim sawa sawa na ahadi, sio kwa sababu ya sheria, sio kwa kutimiza kitu chochote, ni kwa sababu ya kuwa ndani ya Kristo. Mungu ametufanya tuwe familia moja na Wayahudi. Ndio maana hakuna tofauti kati ya Myahudi na mataifa. Hakuna tofauti. Tofauti iliyopo ni kwamba wote tuko ndani ya Kristo, ndio inayotufananisha. Asiyekuwepo ndani ya Kristo hayupo katika familia ya Mungu. Asiyemwamini Kristo hayupo katika familia ya Mungu. Sio kumwamini tu Kristo kama aliwahi kuja duniani, no. Kuamini ya kwamba alikufa na kufufuka kwa ajili yako, na hivyo umehesabiwa haki, umefanyika mwana wa Mungu, umesamehewa dhambi. Kwa hiyo umeingia katika familia ya Mungu, kuikubali mauti yake na ufufuo wake kwa ajili ya kuhesabiwa haki. Yale ambayo Torati haikuweza kufanya, Kristo alifanya. Torati haikuweza kuunganisha mataifa na Wayahudi, lakini Kristo ameutuunganisha, akaondoa kiambaza kilichotutenga ambacho ni Torati. Alafu sasa kila mtu anaweza kuwa kwenye familia ya Mungu. Kwa Wayahudi hawezi kusema sisi tuna Mungu kuliko ninyi, kwa sababu ndani ya Kristo sisi ni mamoja. Ndani ya Kristo sisi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kipindi cha leo. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya kipindi ulichotupa leo. Asante kwa sababu ya kila mtu ambaye amefuatilia na kila mtu ambaye atafuatilia baadaye. Asante kwa sababu ya neema yako inayowasaidia. Kama kuna mtu mgonjwa, natamka uzima kwake. Kama kuna changamoto anayopitia hajajua njia, inaomba neema yako imsaidie katika jina la Yesu. Mahitaji yake yakapate kukutana na solution, suluhisho katika jina la Yesu. Inaomba hekima yako endelee kututunza, ukuaji wetu kwa habari ya neno endelee kututunza, ufahamu wetu tunaposoma maandiko endelee kujengwa. Asiwepo mmoja wetu ambaye hataelewa na kutoelewa kile ambacho Mungu amefanya ndani ya Kristo. Kila tunaposoma maandiko tumuone Kristo akiwa anatukuzwa na kazi ya msalaba ikiwa inapewa heshima. Kazi ya kufa na kufa kwa Yesu Kristo ikiwa inapewa heshima ndani yetu na katikati ya makusanyiko yetu. Katika jina la Yesu tunaamini kwamba injili hii inaenea kwa watu wengi zaidi Tanzania na nje ya Tanzania, na watu wengi zaidi duniani wanakuelewa na kuelewa kazi aliyofanya Kristo. Mungu awabariki sana. Tutaonana kesho kumalizia uchambuzi wa kitabu cha Waebrania sura ya 11. Tutaanza mstari wa 20 hadi 40 kesho. Tuonane kesho. God Standards with Apostle Shemeji Melayeki. Love you guys. Nimefurahi kuwaona leo. Agnes, hongera kwa kazi kubwa uliofanya.
Kuandika mistari. Bites Mamoto, Mungu akubariki. Na wengine wote ambao walikuwa wanatazama pamoja na sisi. Amen.